Ripotia nikitoka maeneo ya New York, mali visa vya maajabu zilitendeka, na hapa tunaona tuko na ma eyewitness kadhaa ambao wanaweza ongea kutuhusu vile mzee alikufa. Bas, ndugu,
Yeah, yes.
ndugu, unaweza tuelezea kile ilifanyika mzee akapatwa na ajali ya kifo?
Mimi nilikuwa hapo hiyo ajali ikihappen. Mimi naitangwa landlord Bwana Kinuthia aka Malukuluku.
Aka
Malukuluku, asali ya mbinguni.
Basi.
Hadi wao wananijua, si mnanitambua hii area.
Azali ya mbinguni.
Sawa. Niulize swali yako.
Sasa unaweza tuelezea vile hiyo ajali ilitendeka huyo mzee akakufa?
Oh, hiyo habari usikii niko nayo.
Eh.
Hiyo habari sasa si hapa kaplotia kangu na kaanga.
Eh.
Anajua hiyo story, anajua.
Si mimi nikiateka.
Hapo ndio.
Sasa unaona
Kinuthia.
kukakuja mzee. Mzee ako na miaka 30 hivi, 40, 60, 70 100 hapo, si ndio?
Hukulipa maji.
Sasa huyo mzee amekuja na kasile queen kengine ka hapa mbele.
70.
Eh.
Akwambia kasile queen kana waka kameiva aji. Kako na mapancha renja renja.
Kwani wewe
Kwanza kana waka crush huyu. Sasa si huyo mzee akaingia kwa ploti. Sasa si mimi sijai muona, sasa ilikuanga ni aka wakamsimu ka Valentine's, unajua saa watu walikuwa washanyoa magift kunyoa kunyoa.
Zile masaa ya maembe.
Malukuluku.
Sasa nikuulize, kwani kulienda aje huyo mzee hadi akakufa?
Huyo
Eh.
mzee amekuja.
Mm.
Mzee ako na kiu.
Hadi nilimuona.
Alikuwa huko.
Huyo mzee alikuwa na kiu, si ndio?
Niliona kabisa.
Alikuwa anaenda huko.
Sasa mzee ameingia hapo. Mzee ni wale mzee amemochoka vizuri, ako na kakitambi, yaani ni mtoto ameshiba tu. Sasa huyo mzee vyenye aliingia nyumba, sasa mimi nikasikia dakika 5 hivi 5 6, walikuwa wanaongea vizuri.
Alikuwa huko.
Sasa nasikia mtu wanasema sijui wasome BBI.
Ai.
Na unasikia, unajua hii sasa
Na kwani serikali imetoa fomu?
unajua form tu sasa ni BBI.
Oh.
Si unaona?
Ni kujaza anajaza.
Sasa mimi nikajua huyu mzee vile anaitisha BBI ako na kiu. Na hadi mimi ningekuwa msichana ningempea. Bas. Unaona sasa after huyo mzee amekuja, si wameingia, si wameongea, wamesikizana, wamesikizana, wamesikizana. Dakika 1 2 3 4, nikasikia nduru. Si nikasikia ambu. Mimi nikatoka. Sasa mzee sijui kama alipewa na kaungal.
Ai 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 ai.
Si umesikia hizi mastingo zinaitwa kaungal?
Ule mzee mwenye kitambi ule. Ule mzee mwenye kitambi.
Eh.
Kaugal.
Kuna kaungal, nasikia kuna hiyo, kuna andi ingine inaitwa tetema.
Kuna spider dunga. Spider dunga. Scorpion dunga.
Aya.
Sasa Suchu ameharibu maneno akaleta sukari. Aya ya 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 ya. Mzee si sasa tulikuwa hapo mzee si usikie uondo. Mzee sasa mzee amepewa, nikasikia mi raundi ya kwanza ya pili, hizo si raundi ni dakika 1 2 3, nikasikia ambu. Nikasikia nduru.
Kwani alifanyiwa nini?
Sasa mimi najua mimi nikaa kiateka lazima nicheze kama mimi.
Yeah.
Sasa nikasikia ai kuna hiyo kitu si kawaida.
Kabisa.
Sijaisikia mtu akipiga mayowe kwa ploti. Ai nikashindwa kwani
Kwani punda iliingia kwa ploti?
we shinda yako naye ni kutumianga vitu mbaya mbaya sana. Sasa unaona mimi nauliza nani huyo saa amekuja kuuana kwa ploti? Nikafikiria sasa kuna watu wanapigana. Si mimi nimetoka hapo mbio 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 mbio, mimi hiyo ndio mimi, ndio mimi. Hadi kwa stairs. Nikafika floor ya kwanza. Nikapata sasa askofu amemaliza inji. Sasa kitu inashtua ni eti hiyo injili ikukamilika.
Ai.
Askofu usikia askofu alikufa katika service.
Oi. Oi, oi, oi.
Msee usikia askofu amekufa. Mnasikia?
Askofu.
Askofu amekufa hajamaliza mission. Bas alikufia online of duty. Sasa mimi kama caretaker juu sasa siwezi nyamaza, hiyo kisanga kimehappen kwangu, siwezi nyamaza. Unaona?
Lazima sasa unaona lazima uite watu wa news. Si ndio? Ndio maana sasa nimeona niite hii TV yetu hii ya inaitwaje?
Yeah, vitu zina happen kwa ground TV.
Bas.
Maajabu ina happen kwa ground.
Vitu vichenjanga.
Yeah.
Ndio sasa mi nasema kwa yani ushauri kwa wenye tabia kama hizo hizo tabia za kiluminati, hizo za kuua wazee kiolelaolela. Mi nasema first of all, wazee wametuembarrass kabisa. Juu sisi kama vijana tunateseka.
Hapo ni ukweli, hapo ni ukweli.
Si mko sure?
Tunateseka kabisa sana.
Tunateseka sana.
Hiyo kitu ile
Mimi nikiwa the voice, mimi nikiwa kama kiongozi wenu, siwezi
Hapana.
ndio, hiyo tunaumia bwana.
waangusha. Sasa mimi ni the voice of the comrade, eh?
Yes.
Sasa tunasema hao wasee wasipewe na stingo kali kali.
Basi hakuna love.
Eh?
Hata kwanza wanyimwe.
Wewe gani?
Bana, wana usikii msee anapewa kaongala anakufa. Wapewe missionary.
Yeah.
Bana, wapewe missionary.
Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Ulivyosikia basi hiyo ndio kile ilifanyika huku mtawa. Ni mtawa wapi?
Mtaa wa vitu kwa Ngirau.
Huku kunaitwa hivyo huku.
Ndio.
Ah, hii ni New York aka Kamulu, vitu kwa Ngirau show tunakuletea.
Ndio.
Ndio.
Sasa hizo ni vitu ambazo tumesikia tukiwa vitu kwa ground. Na usisahau hii ni TV kwa ground na mimi wenu Vincent Kionga. Sawa.